Hifadhi ya Taifa ya Arusha ni moja ya hifadhi ambazo ni hifadhi kongwe na ilianzishwa mnamo mwaka 1960. Kipindi hicho inaanza ilikuwa ni hifadhi ya pili baada tu ya Serengeti. Kwa hiyo muda ule tunapata uhuru, kimsingi tulikuwa na hizo hifadhi mbili. Huu ni ukweli ambao wananchi wengi au Watanzania wengi hawajautambua. Hifadhi hii kimsingi ni hifadhi ambayo ina eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 522. Vivutio vingi vinavyopatikana hapa vimegawanyika sehemu mbili au tatu. Upo utalii wa kupanda mlima, kwa maana Mlima Meru. Mlima huu una urefu wa mita 4566 kutoka usawa wa bahari na ni mlima wa tano katika milima iliyoko Afrika. Unaweza ukapanda mlima huu kwa muda wa siku 4 au kwa muda wa siku 3. Na kwa nyakati mbalimbali mlima huu umekuwa ukitumika na watalii kama sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kupanda mlima Kilimanjaro. Vivutio vingine vilivyopo huku kimsingi ni vya kijiolojia zaidi. Yako maziwa yana maarufu sana maziwa ya Momela. Ni muunganiko wa maziwa matano, lakini kila ziwa linakuwa na tabia mbalimbali kulingana na kiwango cha chumvi kilichoko kwenye zile ziwa. Ndege wanaopatikana kule, miongoni mwa ndege maarufu ni ndege aina ya heroe au flamingo. Ndege hawa wanapatikana kwenye maziwa hayo, lakini pia wako ndege wengine maarufu wanaohamahama kutoka maeneo ya Ulaya na kuja maeneo ya huku nchi za kwetu. Lakini ukiacha maziwa ya Momela, tunayo maeneo tambarare kama ambavyo mmepita na naamini mmeona. Liko eneo maarufu sana tunaliita Serengeti ndogo. Eneo lile utakapofika kwa muda wowote utawaona wanyama wako pale. Huwezi kuwakosa nyati wakiwa pale, lakini pia huwezi kuwakosa pundamilia wakiwa pale. Lakini pia wako wanyama wengine twiga, na kwa nyakati mbalimbali unaweza pia ukaona wanyama kama tembo. Lakini pia wako wanyama kama kuro au Kiingereza tunawaita waterbuck, pamoja na wanyama jamii ya primate au nyani. Tunao wanyama maarufu mbega weupe na weusi, na uko msemo unaosema kwamba mbega alipozwa na uzuri wake. Kwa hiyo wanyama hawa mnatakiwa mpate fursa muweze kuwaona. Ukiachilia mbali hivyo nilivyovisema, hifadhi hii pia utaweza kuona maporomoko ya maji. Taarifa zilizopo zinaonyesha kwamba miongoni mwa maporomoko 10 bora, baadhi yao yanapatikana hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa hiyo mkipata fursa pia mtapata hiyo nafasi ya kuweza kutembelea hayo maporomoko ya maji muweze kuyaona. Utalii mwingine unaopatikana kama nilivyosema, yako maziwa ya Momela. Kwa hiyo huko utalii wa kupiga makasia au canoeing. Lakini pia uko utalii wa farasi. Kwa hiyo hizo ndio aina kuu za utalii ambazo unaweza kuzifanya ukiwa hapa hifadhi ya taifa ya Arusha. Kwa miaka hivi karibuni, mwamko wa watalii, kwa maana watalii wa ndani, tunaona ukikua, na kwa nyakati mbalimbali tumekuwa tukijitahidi kutumia misimu mbalimbali kuweza kutoa matangazo kwa ajili ya utalii wa ndani. Tumekuwa tukitumia nyakati za msimu wa sikukuu za nane nane, na kwa hakika tumekuwa tukipata wageni wakifika huku. Lakini pia tumekuwa tukitumia msimu wa mwisho wa mwaka, kwa maana Christmas na mwaka mpya. Tumeshuhudia wageni wakija kwa hifadhi ya taifa ya Arusha kutokea Arusha mjini, lakini pia kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niseme tu mwitikio ni mkubwa.
Naitwa Stella Joel, ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, Tanzania Music Foundation. Pia mimi ni mwimbaji. Nimefurahi sana kufika Arusha National Park. Nilikuwa nasikia mimi kama unavyojua tuko Dar es Salaam na sasa tumetoka Dar es Salaam, tumeungana na wenzetu wachache kwa ajili ya kuja kutembelea hifadhi hii kwa lengo la kuhamasisha Watanzania waweze kutembelea mbuga zetu za wanyama. Unajua sisi ni wanamuziki na muziki huwezi kuutofautisha na utalii, kwa sababu muziki ni utalii pia kama mnavyojua. Muziki ni ngoma, ngoma zinawambwa na ngozi za wanyama, magita, miti, inatumika pia kwenye muziki. Kwa hiyo tukaona tufike tujionee wenyewe, na hata kama tunaimba nyimbo zetu, hii tunakuwa tunaimba kitu ambacho tumekiona kwa macho yetu. Kwa hiyo hapa Arusha National Park tumeona mambo mazuri, tumeona wanyama, twiga, mbega, tumeona farasi. Nimeisha tembelea baadhi ya hifadhi, sijawahi kuona farasi, lakini hapa ni mara ya kwanza kuona kuna farasi. Kwa hiyo ni mahali pazuri ambapo Watanzania wanaweza kuwa wanakuja kufanya hata utalii wao wa ndani, hata akiamua kuja na familia, kwa kweli wataenjoy, watafurahi sana. Kuna vitu vizuri sana. Kwa hiyo mimi nawahamasisha Watanzania kwamba waweze kutembelea hifadhi ya Arusha National Park. Kwanza inafikika kiurahisi, sio mbali sana, na mazingira ni rafiki, na ukiangalia gharama zao ziko chini. Nimeona kwamba ukija na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 halipii kabisa, lakini na hao wanaolipia basi wanalipia kiwango kidogo sana cha shilingi 11,800. Kwa hiyo na watoto nimeona ni 5,000. Mambo ni mazuri sana, na pia tumeona wana mahali pa kulala pazuri, ni guest nzuri sana. Na mimi leo nitalala hapa. Najua nitaendelea kuhamasisha wanamuziki kupitia Tanzania Music Foundation, watakuja kwa wingi kwa ajili ya kutembelea hifadhi hii ya Arusha National Park. Tunamshukuru sana mhifadhi mkuu wa hapa Afande Mzirai, ametukaribisha vizuri na tumeweza kuona mambo mazuri sana. Kwa hiyo Watanzania tusisubiri wazungu. Kama wewe hujawahi kuona mbega, hujawahi kuona nyani, unamuona kwenye TV, njoo hapa Arusha National Park utaona live kabisa. Kama hivyo unavyoona sisi leo tumepiga picha na twiga. Wana utaratibu mzuri sana, wanakufundisha ukifika hapa, wanakuambia usipige kelele, usifanye nini. Unaweza ukaenjoy kwa kweli na wanyama. Asanteni sana. Watanzania wote njoni, tozo bado ni ndogo sana.
Tumefika hifadhi ya taifa ya Arusha kuja kujionea, lakini pia kusaidia hifadhi hii kufikisha ujumbe kwa Watanzania kupitia muziki kama kazi ya sanaa. Vivutio vilivyomo katika hifadhi hii Na vile vile kuhamasisha Watanzania wengi waweze kupenda vya kwao vya ndani. Na kwa sisi wanamuziki, kazi yetu ni kuonyesha vivutio kupitia kazi yetu ya sanaa, kazi ya muziki. Kwa hiyo natoa rai kwa wanamuziki katika tungo zao za muziki, wasanii mbalimbali wasiache kutaja au kuonyesha vivutio vilivyopo katika hifadhi zetu.
Mimi ni mhudumu Rest House, ARUSHANATIONALPARK Rest House. Napokea hapa, tunalaza wageni kwa nyumba hii inalaza wageni 6. Kila mgeni anachajiwa gharama shilingi 20,000, na kwa kujitegemea anakuja na chakula, ndio anaendelea kupata huduma. Pia na rest house ndogo, tuna rest house kubwa na rest house ndogo. Kwa hiyo kule tunalaza wageni 3, huku ni wageni 6.
Naitwa Renata Fanuel Sedekia. Natoka Arusha. Nimekuja huku ARUSHANATIONALPARK. Nimekuja kuangalia, kutalii kama mtalii wa ndani, na pia nimeona inawezekana kwa Mtanzania kufanya utalii wa ndani kwa sababu bei ni rahisi sana za room. Unaweza ukaja na familia yako mkafurahi, mkaenjoy. Pia unaweza ukaja na chakula chako ukapikiwa. Kwa hiyo nimeona kuna huduma nzuri sana. Napenda kuwatia moyo, kuwakaribisha kila Mtanzania. Inawezekana kabisa kufanya utalii wa ndani. Karibuni sana.
Nimekuja na kikundi cha Tanzania Music Foundation. Nia ya ziara yetu ni kuhamasisha utalii wa ndani. Tumefurahi, tumekuwa nao. Niko na rais hapa Eric Kisanga wa hiyo foundation. Tuko na katibu anaangalia angalia vitu kule maeneo hapa gate. Na hapa ndio tunaondoka sasa. Tumefurahia sana na dada Stella ndio anayetuaga sasa hivi. Tunashukuru sana, tumefurahi, tumelala vizuri, tumeamka vizuri, hakuna shida.
Nimefurahi kuwapokea wageni wetu utalii wa ndani. Kwa kweli tunafurahi sana na karibuni sana. Pia muwe mabalozi wa kuweza kuhamasisha wageni wengine ili tuweze kupeleka uchumi wetu vizuri. Karibuni sana.
Asante sana. Asante.